Maji tuko hapa Kinondoni makaburini kwenye kaburi ambapo amezikwa marehemu Steven Kanumba, na hapa niko na mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kongo anaitwa Solange. Tunatamani tujue kwamba kwa nini amefika hapa na kitu gani ambacho kimemleta. Mtumishi wa Mungu, habari za wakati huu?
Salama.
Nini kimekuleta hapa?
Bwana Yesu asifiwe.
Angalia.
Mimi ni Solange Faida, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetoka Kongo Bunia, alafu nilikuja hapa Tanzania kufanya huduma. Nikasikia moyo wangu imenilazimisha kama niende kuangalia mama yangu mzazi, mama wa marehemu Stephen Kanumba, ambapo ni msanii mkubwa, alipendwa sana na wananchi wa Kongo. Ndio maana roho yangu ilinisukuma niende kumomboleza mama yetu.
Okay.
Ndiyo.
Labda ulikuwa unamjua awali, labda una historia naye yoyote marehemu Steven?
Hapana, sina historia isipokuwa zaidi ya sijui mnaita filamu ambao alikuwa anaitoa mara nyingi, zilikuwa na mashauri nyingi kwa kutusaidia, na sisi kama wananchi wa Kongo tulimpenda sana kwa sababu alikuwa anatupa mashauri mengi kupitia haya mafilamu ambayo alikuwa anaitoa.
Okay. Ni filamu gani ambazo kule Kongo zilikuwa zinapendwa sana?
Kongo kuna filamu zake nyingi tu, hata filamu zake mmoja pale ameimba nitainua macho yangu nitazame milima. Kuna filamu zingine za Jennifer, filamu nyingi tu.
Okay. Okay. Unavyoona kwa sasa hivi katika industry yetu ya movie hapa Tanzania, unaona kuna mtu ambaye anaweza kaziba pengo la Steven?
Hapana, sijaona. Ndiyo, sijaona kabisa. Tangu Steven alipofariki tumeona kama wasanii nyingi wa Tanzania wamerudi nyuma. Ndiyo.
Okay, tuzungumzie kidogo industry ya movie. Unavyoona movie za Tanzania na movie za kwenu, unaona tumezidiwa wapi au tumewazidi wapi au nyinyi mmetuzidi wapi?
Kwa kweli filamu, sijui filamu naita filamu.
Ni movie au filamu?
Aha, movie. Sasa sisi kwetu tunaita sijui na Kifaransa wanasema ni theatre. Kwetu ni tofauti kidogo kwa sababu filamu sijui unasemaje, unaita nini?
Filamu kama movie au series?
Aha, tutumie Swahili ambao unasema movie. Sijui movie za Tanzania zina tofauti sana kwa sababu zina mashauri mengi ya kudibisha, kuna mashauri mengi kwenye maisha. Alafu filamu za kwetu za Kongo, sijui nitasemaje, lakini za Tanzania zinazidi kidogo.
Okay. Kwa sasa hapa Tanzania ni wasanii gani wa filamu ambao unawakubali sana?
Kwa sasa kuna wasanii nyingi tu, lakini tukisema kwa ufupi, Jennifer anakubalika, Oprah anakubalika, Odama naye pia anakubalika Kongo sana tena, watu wanawapenda sana.
Unaonyesha unafuatilia sana movie. Pengine labda una plani ya kuja kufanya movie na wewe?
Hapana, hapana, hii sio huduma yangu. Mimi huduma yangu ni kuimba. Ni kuimba tu. Alafu sisi pia tunapata shauri kwenye movie za Watanzania, labda za nchi zingine, hata Nigeria, unaiona, unachukua vitu fulani fulani ambapo unaenda unaunganisha sasa na wimbo, ukaenda unaimba. Kutokana na haya movie ambao wametoa, ndio ni madibisho kwa watu, ni madibisho hata kwetu sisi waimbaji, ni madibisho kwa ulimwengu.
Okay.
Ndio.
Basi ubarikiwe sana.